Wakristo wengi sisi ni maskini sana. Tunafanya vibiashara vya ajabu ajabu, havikui, haviendelei, havifiki popote. Hatuna hata maono ya kufanya vitu vikubwa. Kwa sababu gani? Sisi ni wezi, majambazi wa mbinguni sisi. Kwenye kutoa ndo kuna kivumbi kwa Mkristo. Yaani kwenye kutoa utamwona mtu anateleza kama kambale, huyu anateleza, huyu. Tumepewa 10% tu ya kutoa, 10 tu. Lakini jambazi linaiba 10, halina shida. Na kanisani linakuja hilo ni jambazi, linaabudu na linabubujika na linanena kwa lugha hilo jambazi. Yaani siku hizi kuna majambazi ya hatari. Yaani ukishaona mtu anamuibia Mungu, huyo hatari. Yaani unamuibia Mungu, alafu tena huyo huyo Mungu unaenda kwake, unaenda kumuomba. Ona jambazi alipokuwa ana hatari kubwa. Yaani anaiba, yaani ni kama mtu aje kuibia nyumbani kwako alafu anakuja kukuomba asubuhi yake. Usiku katoka kuiba. Afu anakuja tena kwa baba, nimekuja. Unajua baba sina school fees. Baba unajua biashara yangu haiendi. Baba unajua mimi hivi na hivi. Baba mimi na hivi na hivi. Sasa Mungu anampa, anamuibia tena. Toa dhabihu mtu atoi. Toa shukrani mtu atoi. Sasa hivi Mungu anakupa 400,000 unashindwa kutoa 40,000. Lakini unamwomba Mungu akubariki. Je, ikitokea Mungu amekupa milioni 70, utaweza kutoa wewe milioni 7? Au ndo utatumia alafu baadaye utakuja utatubu? Tuko kwenye sadaka hapa. Una wajibu wa kumtolea Mungu sadaka. Mtu akienda kula kwenye hoteli anatumia a lot of money. Akija kutoa kwa Mungu 500 buku. Yaani hata hela anayekula nyumbani kwake haifiki kwa Mungu. Hivi Mungu tunamchukuliaje? Tunamuona maskini sana, ana shida sana, hivi inakuwaje? Alafu mimi nikwambia hawawezi, hawajawahi kuwa na maisha mazuri. Yaani hawajawahi kuwa na vitu vya kushangaza. Wako vile vile miaka yote. Yaani hana kitu cha kusema baba alimuibia Mungu akajenga gorofa kubwa, hana. Alimuibia Mungu akanunua gari nzuri, hana. Alimuibia Mungu sio akafanya, hana.